Hizi alama kubwa za kiyama ziko 10. Na hii ni kwa istiqra, kwa ufuatiliaji wa wanawachuoni na kusoma, kuzisoma adilla za kwenye Qur'ani na Sunna na maneno ya athari za salaf. Alama za kiyama zile kubwa kabisa, allati ba'daha taqumu saa, alama ambazo baada ya kudhihiri alama hizo basi moja kwa moja kinasimama kiyama. Ziko 10. Na hizi zimekuja katika hadithi ya Hudhaifa mashuhuri Ibn Usaid Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi imethibiti katika Sahih Muslim kama tunavyofahamu, aliposema Hudhaifa ibn Usaid Al-Ghifari radhiyallahu anhu, tala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa nahnu natadhakaru, siku moja alichomoza kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa sisi tunakumbushana, baadhi yetu wanawakumbusha wengine, kikao cha mazungumzo ya kheri baina ya masahaba. Faqal ma tadhakarun, Mtume alayhi salam akawauliza mnakumbushana nini? Qalu, wakasema nadhkuru saa, tunakikumbuka kiyama. Mazungumzo yetu hapa ya Rasulullah tunakizungumzia kiyama. Faqala alayhi salatu wassalam, innaha lan taquma hatta tarau qablaha 10 ayatin, kwa hakika hicho kiyama hakitosimama mpaka mzione kabla ya kiyama hicho alama 10. Zikipita hizo, hapo ndipo ambapo kiyama kitasimama. Akazitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ilivyoeleza hadithi, imeitaja kiasi tu hadithi hii. Fadhakara an-nabii sallallahu alaihi wasallam ad-dukhan, moshi, wad-dajjal, na kushuka dajjal, kuletwa huyu dajjal kadhab ambaye tutamsoma leo insha Allah, wadabba, kudhihiri mnyama, wa tuluu shamsi min magharibiha, katika aliyoyataja ni kuchomoza jua kutokea magharibi, kule linakozama ndiko ambako litachomoza. Wa nuzulu Isa ibn Maryam, na kushuka Isa mwana wa Maryam, wa Yaajuj wa Majuj, na kudhihiri viumbe hawa wafisidifu Yaajuj na Majuj. Kadhalika kataja alayhi salatu wassalam wa thalathatu khusufin, na mididimio mitatu, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al arab. Mdidimio wa kwanza utatokea huko magharibi, mwingine ni mashariki, na mdidimio wa tatu ni katika jazira ya Waarabu. Lakini katika alama nyingine aliyoitaja ni khuruju nar, takhruju min al-Yaman tatrudu an-nasa ila mahsharihim. Hizi ni alamatu saa al-kubra, ni zile alama za kiyama kubwa. Kabla ya alama hizi za kiyama ambazo ni kubwa na baada yake ni kusimama kiyama, ziko alama ndogo ndogo za kiyama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zinaitwa alamatu as-sughra, alama ndogo ndogo za kiyama. Hizi zinadhihiri kabla ya kudhihiri hizo alama kubwa, ziko nyingi. Baadhi ya maulama wamezitaja zaidi ya alama 28, wengine wanafikisha 30 kwa mujibu wa adilla. Hizo alama as-sughra zitaanza kutokea na pengine zingine zimeshapita tayari na zingine zitakuja, na baada ya hizo alama ndogo ndogo ndiyo zinafuatia alama kubwa. Miongoni mwa alama ndogo ndogo za kiyama, ili tujue kwamba safari yetu haiko mbali, wanasallallahu salama, ni bi'thatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika alama za kiyama ndogo ni kule kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kule kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika alama ndogo za kiyama, na hadithi iko wazi.
Bu'ithtu ana was-sa'a kahatain wa dhamma as-sababa wal-wusta, nimetumilizwa mimi na kusimama kiyama tumeambatana kama hivi. Akakusanya baina ya kidole cha shahada na baina ya kidole cha kati kirefu, tumeambatana kama hivi na kiyama. Tofauti yetu ni hivi, kuja kwangu na kusimama kiyama. Miongoni mwa alama ndogo za kiyama ni mautu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kufariki mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi muonaje, tayari au bado? Tayari hizi kufariki mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal hadith wadih, tazitaja kwa haraka haraka baadhi yake. Miongoni mwa alama ndogo za kiyama an yakthura almalu, ni kukithiri mali. Aliposema Mtume alayhi salam, la taqumu as-sa'atu hatta yakthura fikum almal, hakitokusimama kiyama mpaka zikithiri kwenu nyinyi mali. Watu watakuwa na mirundo ya mali, masto na mahazina yamejaa mali. Katika alama za kiyama ni taklidu umamil kufr, kuyaiga mataifa ya ukafiri, kuwaiga makafiri kwenye kila ambalo wanalifanya. Kadhalika katika alama ndogo intisharu al-amn fi baadhi al-fatarat, ni kuenea amani na utulivu katika baadhi ya vipindi, ikawa dunia iko kimya au baadhi ya maeneo amani kabisa, husikii vita wala matatizo. Ni katika alamatu as-saa. Alhadithu inda Imam Ahmad. Kadhalika kitalu Turk, kuwashambulia na kuwapiga Waturuki, ni katika alamat alqiyama as-sughra. Na wameshambuliwa Waturuki mpaka dola ikaanguka, daulatul Atrak, ad-dawla al-Uthmaniyya, Ottoman Empire. Ni katika alamati as-sughra hizo. Miongoni mwa alamatu as-sughra ni dhaya'ul amana, ni kuondoka amana, ikawa watu wanaaminiwa halafu sio mahala pa kuaminika. Hilo likakithiri kwa kiasi kikubwa, ni katika alamatu saa as-sughra. Lakini pia qabdhu al-ilm wa dhuhuru al-jahl, kuondoshwa ilmu na kudhihiri ujinga. Hayo yamethibiti wazi kabisa fi sahihain, katika sahihi mbili imekuja hadithi min ashrati saa an yurfa'a al-ilmu wa yathbuta al-jahl. Al-hadith. Miongoni mwa alama za saa kathratu ash-shurta wa a'wanu adh-dhalama, ni kukithiri askari, vikosi vinaundwa kila siku, kukithiri askari na wasaidizi wa madhalim. Waona leo watu walivyokuwa na walinzi, mtu mmoja anatembea na walinzi 10, 15, mtu tu, pengine mkata viuno tu, sio kwamba ni mtu wa maana, lakini ana madude makubwa yamejaza, yanamlinda, kienda huko amemfuata. Vikosi vinaundwa vingi tu katika nchi leo vya ajabu ajabu. Kuna askari wengine kazi yao kuimba tu, sio kwamba ni walinzi wa hivyo, kuimba imba tu na nini, Viko vikosi hivi. Kukithiri shurta ni katika alama za kiyama. Walinzi wanakuwa wengi sana, wapambe hao. Hadithi katika Sahih Muslim, yakunu fi akhir zaman rijalun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqari, patadhihiri huko mwisho wa zama watu wahum harasa, na hawa ni walinzi, watakuwa na bakora zao, bakora zile kama vile mikia ya ng'ombe, wanawachapa chapa watu. Hadithi kataja kwamba ni watu wenye ghadr, ni watu wenye hadaa, wanafanya kazi kwa maslahi tu na wala hawana ukweli. Ndio mara nyingine kukuta wale mabodyguard wale wakamgeuka bosi wao, wakamtwanga kweli kweli kwa sababu posho haijatoka au wamenunuliwa na mwingine mwenye hela zaidi, kwamba sikilizeni bwana, mimi nitawalinda hii hapa mzigo, hebu mkomesheni huyo. Ukashangaa bosi kagaragazwa na askari wake, kwa sababu ni watu wa kimaslahi. Lakini intisharu riba Wa adamu almubalat bi akli alharam, katika alama za kiyama sughra ni kuenea riba. Riba kwa sampuli zake zote, riba alfadl, riba ya ziada 1 kwa 2, au riba nasia, riba ya kuchelewesha 1 kwa 1 lakini baada ya wiki, katika vile vitu ambavyo vinaingia riba. Kadhalika arriba fil qard, riba katika mikopo. Kullu qardin jarra manfa'a fahuwa riba, kila mkopo ambao unamnufaisha mkopeshaji kwa aina yoyote ya manufaa, hiyo ni riba. Kwa sababu alqard katika Uislamu sio mlango wa biashara. Alqard fi alislam ni mlango wa taawun, ni mlango wa kusaidiana, kama vile kuwazimana. Niazime simu yako kaka, hebu niazime kalamu hapo, ndio mkopo, hebu nikopeshe 5,000 hapo. Sio mlango wa kupata faida, utarudisha 5,500, hiyo ni riba. Au utarudisha 5,000 yangu lakini kwa hisani yako unioshe gari umenufaika, sawa eh? Wa hakadha. Au umpeleke mtoto nyumbani, mpitie skuli, umpeleke nyumbani, alafu utanipitishia hiyo dala hapo, riba. Umenufaika na 5,000 yako eh? Ni katika alama hizo. Intisharu zina, basi ni nyingi, kuenea uzinifu, dhuhuru almaazifi walmusiqi, kudhihiri ala za muziki, instrumento za kisasa kabisa, midundo ya kisawasawa zimetoka. Aya nyinyi zamani mlikuwa mna magita tu na mapiano, leo wapiga muziki wana vyombo vya kisawasawa na pengine chombo kidogo tu kimekusanya midundo yote ya zamani iko hapo, anaminya button tu, hiyo hiyo itapiga gita, hiyo hiyo itapiga piano, hiyo hiyo itapiga tarumbeta, kila kitu hapo. Maazif, na kudhihiri miziki, walghina, na kuenea uhalali wake watu wakaupa mziki majina ya kiungwana, burudiko, mziki ni burudani, mziki ni biashara, watu wakaupa mziki majina kama hayo. Mziki unaleta mahusiano, mshikamano baina ya watu wa jamii. Jambo la haramu likapambwa kweli kiasi ambacho watu wakaona jambo la kawaida eh? Lakini katika alama za kiyama ndogo ni kukithiri wingi wa kunywa tembo, shurbul khamr. Lakini zakhrafatul masajidi wa naqshuha alama ala tarafi wa tabdhir, kuipamba misikiti na kuitia nakshi kwa viwango vya kupitiliza, ikawa ni kama alama ya kuonyesha ufahari na kupoteza mali. Watu wanashindana, misikiti inawekwa mpaka dhahabu ukutani zinapambwa tu huko. Unaona msikiti wetu ule uko unaingia hapa, mambo kama hayo, alamatu saa. Lakini kathratul qatl fi akhir zaman, wingi wa vita ni katika alama hizo. Basi pana nyingi, watu wametaja 28, 32, hizo ni katika alamatu saa sughra, siwezi kuzimaliza zote. Lakini katika alamatu saa sughra ambayo nitaitaja hapa ni kathratu nisa wa qillatu rijal, kukithiri wanawake na kupungua wanaume. Ikawa wanawake ni wengi, ukiulizia watoto wenye kuzaliwa unaona asilimia ambazo wanawake wamechukua, unakuta watoto wa kike ni wengi mno kuliko wa kiume. Bali baadhi ya wauguzi wanasema wakati uliokuwa nao kwenye leba moja usiku na mchana wake panaweza pakazaliwa watoto wa kike watupu, asiwepo wa kiume hata mmoja. Haya yanatokea hivi sasa, mpaka wanasema leo leba haina mume leo, lakini haijawahi kutokea wakazaliwa wa kiume watupu illa nadiran. Hizi ni taarifa za wauguzi rasmi kabisa, ni ishara kwamba wanawake ni wengi, na ndipo utaona hapo hikma ya at-taaddud, Uislamu ulivyoturuhusu sisi kuwa na wake, kuwa na mke zaidi ya mmoja, kuna kustiri maukhti hawa. Lakini katika alamatu saa ni mautul faj'a, vifo vya ghafla. Watu wanakupa ghafla, alikuwa kiumwa, hapana, nini zaidi hakuna bwana, basi tu kaanguka amekwenda. Mtu anapaliwa na mati anaondoka.
Amekabwa na tonge kaenda, sababu ndogo tu, kateleza chooni huyo. Ha? Bali katika alamatu saa za ajabu kabisa ni tamanni almaut min shiddati albala, watu kutamani kufa kwa ile dhiki. Yafikia mtu anaona sasa bora niondoke, maana mambo yote yamejifunga, kila analofanya ni balaa. Hakuna mambo haya. Kuna watu wanakumbwa na mitihani, katiwa jela, alipotoka jela anakuta mke wake kaolewa, alafu ile nyumba aliyojenga na mke wake imeuzwa, wamejenga nyumba nyingine na mume mpya, sijui umenielewa eh? Alafu akiwa jela akapata maradhi, ana kisukari kikali na pressure, sawa eh? Haya, anasema arudi kwao alipozaliwa, kuna kaka zake wababe hao wamezuia, hata nyumbani haruhusiwi kukaa wala kiamba cha kulima. Mtu anasema maisha haya bora nife. Hamjasikia? Ni katika alama za kiyama. Bali Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akitafsiri alama hii anasema, sayati zamanun, utakuja wakati katika alama za kiyama, law wajada ahadukum almauta yubaa, lau mmoja wenu akiyakuta mauti yanauzwa, wayushtara, na kununuliwa, lashtarahu, angeliyanunua. Mtu asema hebu niuzie hicho kifo niondoke mimi bwana, choka mimi maisha haya.